E bana, karibu tena kwenye INSTAVIEW episode ya 7, na siku ya leo tuko na mtu mnoma kabisa, mtaalam kabisa wa masuala ya technical issues. Kama kawaida, INSTAVIEW inadhaminiwa na application ya Deni, application ambayo inamsaidia mfanyabiashara anayepata wateja wa mikoa mbalimbali wanaotaka kulipia baada ya kupokea mzigo. Unaweza ukadownload application hii kupitia Play Store pamoja na App Store. Lakini pia bila kusahau Sokonoga ambao wamekuwa wakidhamini production yetu kuanzia hizi seti za mic, lights na mixer na kila kitu. Unaweza ukacheki Instagram, wanajulikana kama Soko Noga. E bana, mambo vipi brother?
Aisee, poa kabisa.
Poa kabisa.
Poa kabisa.
Faisal Fanikiwa Digital, au sio?
Naam. Ndio.
Okay, hebu tuambie kidogo, mimi nakufahamu vizuri na nataka watu pia waweze kufahamu Faisal ni nani au Fanikiwa Digital ni nani.
Ndio.
Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Faisal Ibrahim, ni mwanzilishi wa Fanikiwa Digital.
Yeah. Okay.
Fanikiwa Digital tunasaidia wafanyabiashara kuweza kunasa wateja mtandaoni kupitia matangazo ya kulipia, yani sponsored ads, lakini pia tunasaidia kuwarekebishia akaunti zao zilizofungiwa kutangaza, sana sana Instagram na Facebook.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, akaunti ambazo zimezuiwa kufanya matangazo Facebook na Instagram.
Ndio. Ndio.
Okay, naomba tuambie hapa mambo gani mtu anapaswa aweze kuyazingatia anapokuwa anataka kufanya matangazo mitandaoni. Kabla hajaenda kufanya matangazo mitandaoni, anatakiwa afanye nini? Setup na vitu kama hivyo ni vitu gani?
Okay, nitazungumzia mitandao mitatu. Nitazungumzia Instagram, nitazungumzia Facebook, lakini pia nitazungumzia TikTok.
Yes. Okay.
Tukianza na Instagram, kitu cha kwanza kwa mtu ambaye anaanza, setup ya kwanza ambayo anatakiwa kufanya, anatakiwa na business account.
Okay.
Yeah, so ukiwa na business account maanake unapata features mbalimbali kwa ajili ya kufanya matangazo.
Yeah.
Na setup ya pili ambayo anatakiwa kuweka, anatakiwa ai optimize account yake.
Okay.
Tukisema ku optimize account tunamaanisha kuboresha muonekano wa account kuanzia juu mpaka chini.
Okay.
Yeah, so kitu cha kwanza kwenye optimization tunaangalia profile picture. Kwa hiyo kama ni biashara ambayo inamtambulisha yeye, ni vizuri aweke picha yake.
Okay.
Ila kama ni kampuni ni vizuri aweke logo.
Okay.
Na kitu cha pili kwenye optimization tunamaanisha kuna vitu viwili, kuna username na kuna name. Kwa pale kwenye name unatakiwa aweke primary keyword ya vitu ambavyo anafanya.
Okay. Anavifanya. Okay.
Kwa hiyo faida yake inasaidia kwa watu kuweza kumuona in case kama watasearch kitu ambacho kinaendana na biashara anayofanya. Na kitu cha tatu kwenye optimization lazima aandike bio.
Okay.
Lazima aandike maelezo mafupi kuhusu kitu ambacho anakifanya.
Anakifanya. Yeah.
Yeah, na kitu kingine kwenye optimization lazima aweke mawasiliano yake ili wateja waweze kumpata kwa urahisi. Ni vizuri aweke namba ya kupiga, aweke namba ya WhatsApp, na inabidi iwe ni WhatsApp business. Na kitu kingine kwenye optimization lazima aweke highlight ambazo wanaweza akacategorize kwa makundi.
Okay.
Kwa mfano kunaweza kuwa kuna highlight ya bidhaa au huduma anazotoa, kunaweza kuwa kuna highlight ya feedback mbalimbali za wateja, kunaweza kuwa kuna highlight labda ya deliveries na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Okay.
Na kitu cha mwisho kwenye optimization ni content kwenye account yake, kwa sababu hakuna namna unaweza kuwashawishi wateja bila kuwa na content.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kabla ya kufikiria kufanya matangazo lazima account yako iwe na content.
Yeah, sure.
Na content inamaanisha lazima uwe na post ambazo zinawashawishi wale wateja watakapokuja kuitembelea account yako.
Okay. Okay.
Hiyo ilikuwa ni setup ya pili. Setup ya tatu, inatakiwa aweke ulinzi kwenye account yake ambayo tunaita two factor authentication.
Kwenye akaunti. Okay. Authentication. Okay.
Hiyo inamsaidia kuweza kuilinda account yake kutokana na udukuzi, kama wale watu ambao wanakuwa na haki account. Kwa hiyo wanapoweka ulinzi account yake inakuwa salama.
So,
Na setup ya nne inatakiwa aiunganishe account yake ya Instagram na Facebook.
Okay.
Faida ya kuunganisha account ya Instagram na Facebook ni kuiwezesha ile account ya Instagram kuweza kufanya matangazo. Kwa sababu kuna account nyingine za Instagram unakuta haziwezi kujitegemea zenyewe kwenye matangazo.
Okay. Okay.
Lazima uunganishe na Facebook.
Facebook. Yeah.
So huo ni upande wa Instagram.
Set up. Yeah. Yeah.
Tukija kwenye Facebook, kitu cha kwanza inatakiwa ina account ya Facebook ambayo ina majina yake binafsi ambayo tunaita ni personal account.
Okay.
Kitu cha pili inatakiwa awe na Facebook page.
Okay.
Unapokuwa na Facebook page maanake inakusaidia kuweza kufanya matangazo. Kwa hiyo ile account yako ya kawaida itakuwa na majina yako, ila ile Facebook page itakuwa na jina la biashara. Kwa hiyo itakusaidia kwa ajili ya kufanya matangazo.
Yeah.
Kwa Kwenye Facebook pia setup ya tatu, inatakiwa utengeneze business account ambayo kitaalamu tunaita business manager. Kazi kubwa ya business manager ni kucontrol Facebook assets kama pages, ad account. Tukisema ad account inamaanisha account ya matangazo. Lakini pia ina control Instagram account, ina control WhatsApp account na vitu kama hivyo. Na kitu cha mwisho inatakiwa atengeneze ad account, maanisha account ya matangazo ambayo anaweza akaitumia kwa ajili ya kurusha matangazo Instagram au Facebook. Na cha kuongezea, lazima awe na kadi ya malipo kwa ajili ya kulipia matangazo. Na tukija kwenye TikTok ni the same, lazima awe account yake iwe kwenye business account, lazima iwe optimized, awekee profile picture, awekee bio, lakini pia lazima aiwekee kitu kinaitwa action button ambayo ataweka namba yake ya kupiga na anaweza akaiconnect account yake ya TikTok na Instagram. Kwa hiyo mtu wa TikTok anaweza akabonyeza account ile ya Instagram, akaja Instagram na akaweza kuona kitu unachokifanya. Yeah. So hizo ni setup za msingi kabisa ambazo mtu anatakiwa kuzifanya.
Kuna issue ya kitambulisho.
Ndio.
Kwa nini ni muhimu mtu kuwa na kitambulisho anapotaka kuanza kufanya matangazo mitandaoni?
Kuwa na kitambulisho ni muhimu sana kwa sababu kuna kitu kinaitwa identity confirmation. Identity confirmation maanake kuna wakati Instagram au Facebook watataka kukutambua kama wewe ni mmiliki halali wa hiyo account. Kwa hiyo unapokuwa hauna kitambulisho, inaweza ikawa ni changamoto wenyewe kukutambua na unaweza ukajikuta unashindwa kufanya matangazo. Kwa hiyo kitambulisho ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kutambulika kama ni mmiliki halali.
Oh, okay. Kwa hiyo kwa maana hii mtu kama hana kitambulisho ni ngumu sana kuweza kufanya matangazo mitandaoni.
Of course kuna namna atapata changamoto in case ikitokea account imepata shida, either imekuwa disabled au imekuwa restricted. Kwa mara nyingi option ambayo inaletwa pale ni kwa ajili unaambiwa utume kitambulisho. Kwa kama huna kitambulisho maana yake unakuwa umefeli kufanya matangazo.
Sure. Okay, kuna hii kitu, kuna watu wanafungua akaunti alafu taarifa ambazo wanaweka kwenye akaunti zao binafsi sio taarifa zao sahihi. Lakini kwenye matangazo kama ambavyo umeniambia hapo, mtu lazima awe na kitambulisho, means anatakiwa kuwa na taarifa zake sahihi. Kwa nini? Kwa nini anatakiwa kuwa na taarifa sahihi sana?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, kuna kitu kinaitwa identity confirmation. Kwa hiyo kwa mfano inaweza katokea akaunti imefungiwa na kwenye process za kuirudisha akaunti, cha kwanza lazima utume kitambulisho.
Kitambulisho.
Sasa kwenye kutuma kitambulisho, wanachoangalia, wanaangalia lile jina kwenye kitambulisho na wanaangalia na jina la kwenye akaunti. Kwa hiyo majina yakiwa tofauti, maana hiyo akaunti haiwezi kurudi. Kwa hiyo itatakiwa kwanza uende ukaedit majina yale ya kwenye akaunti yafanane na kitambulisho, uedit tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa ifanane na kwenye kitambulisho, uweke picha yako. Na wakati mwingine inaweza ikawa too late kwa sababu system inaweza ikagundua kwamba huyu amefanya mabadiliko sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya mabadiliko na ukatuma kitambulisho na akaunti isirudi. So ni muhimu unapotengeneza akaunti tangu mwanzo uweke
taarifa sahihi.
Taarifa sahihi.
Ndio. Okay. Tunashauriwa kusoma advertising policy unapotaka kufanya matangazo. Ni kwa nini ni muhimu advertising policy, hizi sera za kufanya matangazo mitandaoni?
Advertising policy ni muhimu sana na nafikiri karibia wafanyabiashara wote wanafanya matangazo ni kitu ambacho wanatakiwa wakijue kabla hawajaanza kufanya matangazo. Na hizi policy zimewekwa kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye anafanya matangazo kujua ni aina gani ya matangazo yanaruhusiwa na aina gani ya matangazo hayaruhusiwi. Na lengo la kuweka hizi policy ni kwa ajili ya kuwalinda watumiaji wa mitandao kuwa salama. Lakini pia kukupa wewe mtangazaji experience nzuri na matokeo mazuri, kwa sababu unapotengeneza tangazo ambalo limefuata sheria, manake tangazo litaenda hewani na utapata matokeo ambayo unayataka.
Unataka. Okay. Na naomba tuambie zile common kabisa advertising policy ni zipi ili watu waweze kuelewa. Zile common nilisoma ni nyingi sana, lakini tuna zile common ni zipi?
Of course kama ulivyosema policy ziko nyingi sana, lakini kuna hizi ambazo ni common ambazo unakutana nazo na zinakosa sana wafanyabiashara. Policy ya kwanza, hawaruhusu kutangaza brand ambayo ni haki ya mtu mwingine.
Ambayo inaitwa third party intellectual property. Kwa hiyo hawaruhusu kutangaza brand ambayo sio ya kwako. Na hii tumeona kwa wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa za hizi brand kubwa kubwa, mfano kama wanauza pochi, wanauza saa, wanauza viatu, wamekuwa wakipata hizo changamoto kwa sababu unakuta labda anapoweka picha au video, kitendo cha kwenye ile bidhaa kuonekana tu logo ile ya ile brand, unakuta akaunti yake inafungiwa. Au wakati mwingine unakuta anapoposti ile bidhaa kwenye caption akiandika jina la brand au kuitagi ile brand, unakuta akaunti inafungwa. Au wakati mwingine kuna hii unakuta wafanyabiashara wanakuwa wavivu kutengeneza content.
Inafungwa.
Kwa hiyo unakuta zile picha ambazo zinakuwa zimetoka kule kwenye brand, mtu anaziposti kwenye account.
Kama zilivyo. Okay.
Kwa hiyo system ilivyotengenezwa, wanaweza wakaskani ile picha, wakajua picha imepigwa kutoka wapi. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu ambayo inafanya akaunti zinafungwa, na hiyo ni policy ambayo ni common.
Ambayo ni common. Yeah.
Policy nyingine ni kufanya tangazo la before and after.
And after. Okay.
Hii sana sana inatokea watu wanaofanya biashara za afya, mfano kama mambo ya bidhaa za kupunguza uzito. Unakuta labda mtu ametengeneza picha ambayo ina viboksi viwili. Labda mtu alikuwa na kilo, labda kilo 100, before alikuwa na kilo 100, after akapunguza labda kilo 70. Kwa hiyo Instagram au Facebook wenyewe hawana uhakika kama ni kweli hiyo bidhaa imemsaidia huyo mtu kupungua hivyo. Kwa hiyo unakuta tangazo inakataliwa au akaunti inafungiwa. Kwa hiyo kwenye policy wanakataza matangazo ya before and after.
Inafungwa. And after.
Kwa hiyo badala yake unaweza ukatengeneza tangazo ambalo unaelezea kama ni video, unaelezea jinsi ambavyo ulimsaidia yule mtu, au kama ni picha basi unaweza ukasema labda jinsi nilivyomsaidia labda Mr. Akili Kubwa kupungua kutoka kilo 100 mpaka kilo 70. Umeona? Lakini pia hata kwa watu ambao wanafanya hizi biashara za cosmetics, urembo, pia wana hizo wanaweka before, labda mtu alikuwa na machunusi, after machunusi yameisha. Kwa ni vizuri sana sana ukifanya tangazo la video inakuwa vizuri zaidi. Au kufanya matangazo yanaitwa user generated content, ambayo anatengeneza video mteja aliyenunua bidhaa, anaelezea namna ambavyo imemsaidia. Ukifanya hivyo tangazo inaenda vizuri. Na policy nyingine ni kutangaza picha au video yenye low quality.
Oh.
Low quality.
Okay.
Hiyo pia ni policy ambayo imewekwa. Policy nyingine ambayo ni common ni makosa ya kiuandishi. Kwa mfano kwenye policy za Instagram na Facebook wanazuia kutangaza tangazo ambalo umeandika caption kwa herufi kubwa.
Okay.
Yaani unakuta ile caption ina herufi kubwa tu. Kwa hiyo kitaalamu wanasema unapoandika kwa herufi kubwa ni kama unamfokea mtu. Umeona? Lakini pia kwenye uandishi kuandika mfano lugha ambayo haieleweki au kuandika lugha ya matusi kwenye tangazo, hiyo hairuhusiwi. Na polisi nyingine ni zinaitwa adult product.
Okay.
Wanasema bidhaa za watu wazima.
Za watu wazima, yeah.
Kwa hiyo polisi inasema matangazo ambayo yanahusu bidhaa za watu wazima inatakiwa utarget watu kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Kuendelea.
Lakini pamoja na kwamba unauza hizo bidhaa, inatakiwa focus yako isiwe kwenye ku express mambo ya sexual, bali iwe kwenye, yani utafute namna ya kutangaza ile siwe usibase kwenye sexual.
Okay. Okay.
Yeah. Na policy nyingine ni kuna hii inaitwa human exploitation ambayo wanakataza matangazo ambayo yanaonyesha sehemu za ndani za mwili wa mtu.
Yeah.
Hii sana sana inawagusa watu wanaofanya biashara za massage. Kuna akaunti nyingi za massage ambazo mimi nakutana nazo zimefungiwa kwa sababu ya zile content zao.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa watafute namna ambayo wanaweza wakafanya angalau kwa kuna unamna fulani miili ya watu haionekani sana.
Okay. Yeah, sure.
Na polisi ya mwisho ni wanakataza matangazo ambayo yanaweza yakachochea au kushawishi watu kingono. Mfano tangazo ambalo mwanaume au mwanamke wamekaa katika position ambayo inashawishi ngono inakuwa hairuhusiwi. Kwa hizo ni common policy ambazo mtu anatakiwa kuzijua.
Okay. Hey, wafanyabiashara bana, mmesikia hizo ni common policy ambazo mnatakiwa kuweza kuzijua. Okay, Faisal, hebu naomba uniambie ni setting zipi mtu anatakiwa kuweza kuzizingatia za muhimu kabisa anapotaka kufanya matangazo na apate matokeo mitandaoni. Setting zipi?
Okay.
Yeah.
Setting ya kwanza ambayo mtu anatakiwa aiweke ili aweze kupata matokeo ni akaunti yake yenyewe.
Okay.
Nikisema account, kwa cha kwanza account lazima ioptimize kama tulivyoongea hapo nyuma.
Yeah, sure.
Faida ya kuoptimize account manake mtu anapokuja kwenye account yako kwa mara ya kwanza, anapokutana na jinsi ulivyopangilia account yako, kwa namna moja au nyingine inaweza ikamshawishi akafanya maamuzi ya kununua kwako.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo ni setting ya kwanza.
Okay.
Setting ya pili ni tangazo lenyewe ambalo unalitangaza.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utengeneze tangazo ambalo litaweza kufanya huyo mtu achukue hatua.
Hatua. Okay.
Na hilo tangazo pia lazima liwe na quality nzuri. Kwa sababu pia wateja wa mitandaoni, especially wateja wa Instagram, wanajaji vitu kutokana na muonekano. Inaweza ikawa unauza kitu kizuri, lakini kwa sababu quality ni mbovu, mtu anaweza asichukue hatua.
Yeah, sure. Yeah.
Na kingine ni lazima uchague lengo sahihi. Kwa mfano ukiangalia Instagram na Facebook kuna malengo tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba hili lengo unalolichagua, je, litanipa matokeo?
Yeah.
Kwa hiyo lazima uchague lengo sahihi kutokana na malengo yako.
Lengo sahihi. Okay.
Kingine lazima utarget watu sahihi. Au tunasema target audience.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo lazima ujue mimi wateja wangu wako sehemu gani. So lazima uandike labda Tanzania nzima. Lazima ufanye research kwamba mimi hii bidhaa nayoitangaza wateja wangu wanapatikana sehemu gani au mikoa gani. Je, wateja wangu wako hapa Dar es Salaam peke yake au wateja wangu wako mikoani?
Okay.
Na uzuri kwenye mitandao kuna njia mbili kwenye audience.
Yeah.
Kuna hii ambayo inaitwa, ambayo unaweza ukachagua mikoa, na kuna hii inaitwa local. Kwa mfano kwa wafanyabiashara ambao wana target mkoa mmoja, mfano kama wewe uko hapa Dar na unataka utarget wateja wa Dar, mimi sishauri sana kuandika Dar.
Yeah. Okay.
Nashauri kutumia ile njia inaitwa local.
Yeah. Local.
Hii nimekuwa nikitumia sana kwa wateja wangu na mimi pia kwenye matangazo yangu inafanya poa sana.
Yeah.
Kwa kwenye local pale kuna njia mbili, unaweza ukawasha location ikasoma sehemu ulipo alafu ka target maeneo ya karibu, au unaweza ukazima location alafu kaandika address ya sehemu ambayo unataka ndo tangazo lianzie kwenda sehemu nyingine.
Okay. Tangazo Oh,
Imekuwa ikifanya vizuri sana.
yeah, sure.
Kwa hiyo lazima ujue target ya audience yako, lazima ujue watu wana umri gani. Kwanza labda bidhaa yako, usije ukawa unauza bidhaa ya mtu wa miaka labda 40 alafu una target mtu wa miaka 18 labda mpaka miaka 35. Kwa lazima ujue kwamba hii bidhaa anayouza wateja wana umri gani.
Okay.
Na kingine ni budget. Lazima uweke budget sahihi.
Yeah.
Kwa sababu tunasema matokeo ni mchakato, ni muunganiko wa vitu vingi. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wanajua kwamba kupata matokeo tu lazima uwe na budget, lakini ni vitu vingi. Kwa hiyo budget ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia changamoto iliyopo, wafanyabiashara wengi wamekalili kutumia $5 kwenye matangazo kwa sababu ndio inakuwa imewekwa pale.
Okay. Yeah.
Lakini mimi kwa uzoefu wangu, kwa mfano ukiangalia mtandao kama Instagram ni mtandao ambao ni very expensive kwenye matangazo.
Okay.
Kwa hiyo kama una uwezo na bajeti yako inaruhusu, fanya zaidi ya $5, kwa sababu kuna kitu kinaitwa meta bidding, ambayo ni kwamba wenyewe wanamfavor mtu ambaye anatumia bajeti kubwa. Kwa hiyo tuseme mimi na wewe tumefanya matangazo, labda wewe umeweka $5, mimi nimeweka $15.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo system ya matangazo itamfavor yule ambaye ameweka kiasi kikubwa, maanake yule pale aliweka kiasi kikubwa, watu wanawahi kuona matangazo yake kuliko wewe.
$15. Okay.
Kwa hiyo mimi pia nimekuwa nikishauri wafanya biashara, kama una uwezo weka hata kuanzia $10, $15, $20.
Wewe, okay.
Kuna wafanya biashara wengine wanaweka mpaka $50 kwenye matangazo kwa siku na wanafanya vizuri sana.
Okay. Sawa sawa.
Na cha mwisho ni kuweka muda sahihi wa tangazo.
Eh, okay. Yeah.
Tangazo hautaki kuweka, umefanya tangazo unaweka siku moja, siku mbili au siku tatu.
Mm.
Angalau weka kuanzia siku 7 na kuendelea.
Mm.
Kwa sababu kuna ule muda ambao system inakuwa inajifunza watu gani wanahitaji au watu gani ambao wako interested. Kwa hiyo utakapoweka muda mfupi unakuwa umejinyima wewe kupata matokeo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ina apply kwenye mitandao mingine. Kwenye Facebook pia ni hivyo hivyo. Lazima uchague tangazo lishawishi, lazima utengeneze audience, watu sahihi.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Na uzuri kama mimi nashauri, kama pia biashara yako inalenga watu wa mikoani, jaribu pia kutumia pia na Facebook, kwa sababu Facebook ni mtandao ambao una watu wengi sana ambao wako mikoani.
Mm. Mm.
Changamoto ni kwamba wafanyabiashara wengi wamekalili Instagram, na wengi wanasema oh, wafanyabiashara wa Facebook, mimi wateja wa Facebook ni wasumbufu.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa mara nyingi unakuta pia mfanyabiashara kwenye targeting, unakuta mfanyabiashara ana target miaka 18 mpaka miaka 65.
Okay. Yeah.
Kwa lazima utapata Audience watu mchanganyiko. Kwa lazima utarget umri sahihi. Yeah. Na vitu vingine ni kama Instagram.
Okay. So brother, tuna kwenye Facebook bana, kuna njia nyingi za kufanya matangazo. Hizi mitandao Facebook na Instagram. Tuna Meta Business Suites, tuna Meta Ads Manager, lakini pia unaweza ukafanya matangazo direct kutoka kwenye Facebook au kwenye Instagram application. Ipi ni njia bora kwa wewe?